Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Namwombea wafans wangu wote, Mwenyezi Mungu wapee hela, Mwenyezi Mungu wapee pesa nyingi sana, wafanye nao shughuli zao, wapate pesa mzuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apee wafans wangu pesa ili watoe matatizo yao, ili waheshimiwe, ili watekeleo vitu natakikana, watekeleo na halal, wawache haramu. Kwa Mwenyezi Mungu pee wafans zangu pesa. Haya, wacha tuingie kwa hii story ya Hakimu. Story ya Hakimu trending in social media. Kama si TikTok ni WhatsApp, kama si WhatsApp ni Twitter, kama si Twitter Instagram, kama si Instagram YouTube. Name them all. Mambo story ya Habib, story ya Hakimu ina trend sana bila amewacha bibi yake inaita Habib. Kitu mepea wamewachana. First of all, Habib ako 24 years old, bibi yake ako 36 years old. Habib ni Mwarabu kutoka Tunisia. Hakimu ni Mwarabu kutoka Tunisia, na Habib ni Spanish. Na anakaa kama Mwarabu wa Spain. Kitu kama hiyo. Haya. Habib kwanza ni Muislamu. Nini? Habib kwanza ni Hakimu kwanza ni Muislamu, Hakimu ni Muislamu. Bibi yake sidhani kama ni Muislamu. Kama ni Muislamu ni Muislamu fake. Kama ni Muislamu ni Muislamu jina. Kwa sababu jina Habib ni jina ya Kiislamu. Habib Abubakar ni jina ya Kiislamu. So ni Muislamu jina tu kwa sababu bila anavaa. Anavaa uchi kama Mkristo, anavaa uchi kama mtu hana dini, anavaa uchi kama mtu hana respect kwa society. Anavaa kama mtu ako Koinange Street anafanya kazi zake ya kuuza mwili yake. So Habib, kitu imefanyika kwa Habib watu nasema kwa social media sana. Habib kwa wealth zake zote, mali yake zote, pesa zake, gari zake, nyumba zake, bidii zake, football yake, ameandika mama yake. Hizo mali zote ameandika kama ni mali ya mama yake. Yeye hana chochote, yeye ni maskini, yeye ni fukara, hana chochote. Zote ameandika jina ya mama yake, na mama yake ndio huyo hapo unamuona inamkisa hapo chini wakati wa World Cup ambao ilifanyika Qatar. Alafu hapo juu mama yake anamkiss mama yake kichwa yake. So Habibu tunaweza sema amependa mama. Habibu tunaweza sema ni mtoto wa mama. Vile wale Wakristo wanasema na dunia wanasema ni mtoto wa mama. Lakini kwa Uislamu tunasema ni mtoto wa mama kwa sababu gani? Tuna dini ya Islamu tunawafundisha pepo ya Mwenyezi Mungu iko chini ya mama yako. Pepo ya Mwenyezi Mungu iko chini ya mama yako. Pepo ya Mwenyezi Mungu iko chini ya mama yako. After Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu ambao unafaa upe heshima ni mama yako. Kwa sababu kwa nini Habib saa nyingine anapenda mama yake zaidi? Ni kulingana na hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kuna mtu alikuja kumuuliza ni kitu gani naweza fanya ili nipate pepo ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia penda mama yako, penda mama yako. Alimrudia mara tatu. Ya mwisho ya nini akamwambia penda baba yako. So inaonekana mama kuna cheo sana kwa dini ya Islamu. So Habibi kitu amefanya si geni na si mbaya. Naona kosa kufanya hivyo kwa sababu wealth ni yake. Anapenda kuandika mtu yeyote anataka. Lakini kwa kisheria kuna wale ambao hufai andike kwa hiyo wealth. Lakini kama mama yako inafaa. Lakini bila Habibi amefanya kulingana na mimi na misimamo yangu na mtazamo wangu na kulingana bila nitaana lazima video zingine nakuja. Habibi amefanya kitu ya haki, amefanya kitu natakikana. Kwa hao wanawake wa Kristo, hao wanawake wanaitaje wazungu, hao wakikuja kuoa ndoa wanakula ndoa kama kutega uchumi. Wakuji kwa ndoa kuolewa, wakuwe bibi na wife, watoe watoto, wanakuja kutega uchumi. Kwa sababu gani? Inakuanga tego kwako akishamuoa, anakufanyia tutuko, hana cheat left na right na center ili muache. Ukishamuacha anakupeleka kwa koti, akikupeleka koti, koti unajua ni sheria ambayo umetengenezwa na binadamu, ni sheria ambayo umetengenezwa ili kudhulumu pande moja, ili kusaidia pande moja, ili uende ugawe ile wealth katikati. Kwa sababu ukiangalia bila bibi alipelekwa kotini na huyu bibi yake, alimpeleka ile mali Habibu ako nayo wagawe katikati. So hii ndio kitu Butua ilimpiga bibi yake, mambo ilimstua bibi yake, akipata mali zote ni za mama za Hakimu. So Hakimu bibi yake alikuwa anataka wagawe mali katikati, ambayo kitu ambayo kidini ya Kiislamu haifai.
Na dini ya Islamu pia mtu agawi mali yake kama yuko hai. Mtu akisa kufa ndio watu na murithi, lakini kama uko hai hakuna mtu anakurithi. Kitu unapeana nini? Zawadi tu. Wewe unapeana zawadi tu, hakuna mtu anarithiwa kama ako hai, wala akuwe mdivorce au wala divorce. Hakuna Kiislamu mtu ambao anagawa mali yake kama ako hai. Mali inagawa kama mtu amesha kufa, ndio mali inagawa family members ambayo wanatakikana wagawie huyo mali. Na hiyo nitakuja kueleza kwa video ingine. Na pia nitakuja kueleza Kiislamu mwanamke akifanyiwa divorce anagawiwa mali au agawi mali. Hiyo pia nitakuja kuongea Kiislamu. Lakini pia onyo pia na pia dada yetu wa Kristo, kama uko Kenya, kama uko Europe, kama uko nchi yote, na pia dada yetu wazungu ambao si Waislamu wanataka kuwa Muislamu, hapo mistake utafanya kubwa sana. Ongea kwa hiyo ndoa, get marriage, alafu nyinyi wote hakuna mtu amebadilisha dini yake, hapo unadanganyana. Kwa sababu gani? Hakuna siku we Muislamu utarithi mali ya hakuna siku we Muislamu utarithi mali ya Mkristo, na hakuna siku we Mkristo utarithi mali ya Muislamu. Kwa sababu gani? Haitaingia kwa akili. Utatumia sheria gani kurithi hiyo mali? Kama example unaongea upande wa Uislamu kwa sababu ndio najua zaidi. Muislamu yeyote hawewa mwanamke ambayo si Muislamu alafu amekufa au anataka kurithi, hakuna kitu atarithi. Family member watakataa, sheria itakataa. Kwa sababu gani? Hakuna sheria ya Kiislamu inakubali mambo kama hayo. Kuna mambo zingine dini ya Islamu anaweza kufuata sheria ya nchi, lakini kuna vitu zingine Waislamu hawezi kufuata sheria ya hiyo nchi, kama kuoana, kama divorce, kama kugawa mahari. Hiyo hatuwezi fuata nchi yoyote sheria zao. Hiyo tunafuata Quran. Lakini kuishi na watu, kupeana zawadi, kufanya kazi, hiyo tutafuata sheria ya hiyo nchi kama ipingani na sheria zetu ya Kiislamu. Kama inalingana ni sawa, kama inapinga, ndugu zangu, dada zangu, nawaambia life life na mchana peupe, na hakuna mtu atakuja kuambia ni mimi tu. Wengine watakudanganya tu, wewe tu yeye Muislamu na yeye Mkristo baki hivyo. Hakuna. Ndio maana nilipeana jibu hapa. Wewe umeshaona punda inapanda farasi? Wewe umeshaona nguruwe akipanda umbwa? Haiwezekani. Na wote ni wanyama. Kila mtu anajua DNA yake ni gani. Hawezi enda pande na pande. Haya, wacha hizo hizo ni mbali. Wacha tuseme wanyama ambao wanafanana kama chui, leopard. Cheetah na leopard. Umeshaona kipandana? Haiwezekani. Haiwezekani. Kama baboon na monkey. Haiwezekani. So, wewe ukitaka kuwa Muislamu, badilisha dini yako. Wewe Muislamu unataka kuwa Mkristo, badilisha dini yenu. Ili kuwe dhehebu moja. Kwa sababu shida nyingine itatokea. Watoto watapewa jina gani? Watoto wataenda kwa dini gani kuomba? Haya vitu kama hizi lazima upitie. Habibu, kitu umefanya, tunapaa tunaongea paka topic ya huko, tunaiguza na huko na huko ili kufundisha watu. Habibu amefanya kitu inafaa wanaume ambao wanaoa wazungu wafanye, kwa sababu wazungu wamedhulumu sana wanaume wao ambao wanaoa. Ukiangalia histori zao sana, wale ambao wanaoa au wasanii, wale ambao wanaoa wale ambao wako na pesa, wanamuoana wanakaa kama mwaka 2 au mwaka 1 au hata mwezi, ana divorce. Ili kipelekwa kotini anapewa mali katikati kwa sababu ni haki yake alimuoa. Sasa ni kitu kudhulumu wanaume. Kitu nasema Habibu, kupenda mama yako si mbaya, bila kibia na kunjoi. Yaani umeandika mali yako zote baba yako, mama yako. Yaani ukitaka panti unapigia mama yako simu. Yaani ukitaka pesa ya kuenda kucheza football unapigia mama yako simu. Afadhali kibe apigie huyu mama yake simu kuliko upigie mke wako simu unaomba pesa kwa sababu umeandika jina zake. Au mtoto wako umeandika jina yako. Afadhali mama mara 100 kuliko bibi yako kuandika jina. Sababu gani kuandika watu wengine watakuruka? Wao ukikufa mke wako ataolewa. Na yeye akikufa wewe utaoa. Hawa ni watu wanabadilisha, lakini mama yako ni mama yako. Mama yako ambaye amekupeleka amebeba wewe mwezi 9. Akikulea hizo mwaka zote mpaka ukaketa ukaoa. Niseme 30 years. Alafu mwanamke ambao unakuja kukaa nao 5 years, 10 years. Una compare? Huwezi compare mama na mke. Kuna vitu zingine haki ya mwanamke haki yake. Kuna vitu vingine ni mama.
Lakini mama huwezi compare na mke. Mama iko high class, mama iko juu ya mke, sawa. Mama iko juu ya watoto, sawa. Mama, vile umeandika mama yako Hakimu, umefanya kitu mzuri sana, na ikuwe funzo kwa wanaume wengine, ikuwe funzo kwa wanawake wengine. To meet in comment, nitakuletea vitu zingine.